Bwana Yesu apewe sifa, mwana wa Mungu aliye hai. Leo nina jambo ambalo ninatamani tuliangalie, ni la kututia moyo, la kututia matumaini makubwa ya kwamba vipo vitu vizuri, viko vitu bora zaidi ambavyo vinaweza kuzaliwa kwenye maisha yetu bila kujali tulipitia nini, bila kujali tulikosa wapi, bila kujali walituonea kwa viwango gani. Bado kuna mara ya pili, kuna mara nyingine tena ambayo kitu chema chaweza kuinuliwa, chaweza kutokea tena kwenye maisha yangu na kwenye maisha yako. Natamani tusome Mwanzo 4 mstari ule wa 25. Na neno hili la leo linasema, hata baada ya kufa Habili, Seti alizaliwa tena. Baada ya kufa Habili, Seti alizaliwa tena. Neno hili linasema baada ya kufa Habili, Seti alizaliwa tena. Nami ninakuombea katika maisha yako na maisha yangu, Seti akazaliwe tena. Basi Biblia inasema katika Mwanzo 4 mstari ule wa 25 nasema hivi, Adam akamjua mke wake tena. Adam akamjua mke wake tena, akazaa mwana mwanamume, akamwita jina lake Seti, maana alisema, Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Habili, kwa sababu Kaini alimuua. Seti naye akazaa mwana, akamwita jina lake Enoshi. Hapo ndipo watu walipoanza kuliita jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake nini? Hapa Biblia inatuambia Adamu alimjua mke wake tena baada ya kijana wake aliyempenda aliyeitwa Habili kuuawa na ndugu yake. Na Biblia inasema baada ya Habili kuuawa, Adamu alipomjua mke wake alizaliwa Seti kwenye maisha yao, na Seti akamzaa mtoto aliyeitwa Enoshi, na hapo Bwana aliendelea kuinuliwa tena. Yaani jina la Bwana liliendelea kuinuliwa tena. Nami ninatamka, unajua kwenye maisha yetu unaweza ukakuta kuna vitu vinauawa. Labda inatokea kwamba kuna kitu uliwahi kupoteza kwenye maisha yako, au kuna kitu ambacho uliwahi kuzuiliwa, au kuna kitu ambacho kiliwahi kuuawa na wanadamu au na wenye chuki au na shetani, maanake huyu shetani na maajenti wake. Basi leo kwa kuwa neno hili ujue kabisa kwamba mahali ambapo Habili aliuawa kwenye maisha yako, basi naomba uwe na uhakika. Mahali ambapo Habili aliuawa kwenye maisha yako, uwe na uhakika ya kwamba Seti atazaliwa tena. Kuna kitu kitazaliwa tena. Tena kitakachozaliwa ni bora kuliko kitakachozaliwa ni cha kumuinua Bwana kuliko hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Habili alipofariki, wazazi hawa Adam na Hawa walimpata kijana anaitwa Seti. Amini ya kwamba chochote ambacho uliwahi kupoteza, uliwahi kuzuiliwa, uliwahi kuibiwa, chochote ambacho kiliwahi kuondolewa kwenye maisha yako, amini ya kwamba yuko Seti atakayezaliwa tena. Naomba ujitamkie hivi, jitabirie hivi ya kwamba kama ni kwenye biashara kuna kitu kilitokea, sema Seti atainuka tena kwenye biashara yangu na itakuwa ni zaidi, na Mungu atatukuzwa zaidi kwenye biashara. Kama ni kwenye kazi, kuna jambo liliwahi kutokea ambalo pengine lilikuumiza moyo wako, likakufanya ukajiona labda nimepoteza. Mwambie Mungu, Seti atazaliwa tena kwenye kazi yangu na jambo hili litakuwa ni la kuinua jina la Bwana zaidi. Kama ni kwenye ndoa, uliwahi kupoteza furaha, uliwahi kupoteza amani, uliwahi kupoteza kitu chochote, mwambie Mungu ya kwamba Seti atazaliwa tena kwenye ndoa yangu. Yuko Seti ambaye atazaliwa, ambaye atakuwa sababu ya kusababisha jina la Mungu wangu likainuliwe tena na tena. Labda ni kwenye nafasi, labda uliwahi kupoteza nafasi fulani, au Labda uliwahi kupoteza, sijui ni kitu gani, sijui ni kitu gani ambacho unahisi kwamba uliwahi kukipoteza kwenye maisha yako. Labda ni relationship, Uliwahi kupoteza relationship, Labda ni rafiki, uliwahi kumpoteza. Mwambie Mungu yuko Seti, atainuka tena kwenye eneo la mahusiano yangu, kwenye maisha yangu. Yuko Seti, atainuka tena. Tena huyu Seti atakapoinuka tena, atakuwa ni sababu ya jina la Mungu wangu kuinuliwa tena na tena. Haya ni mafunuo mazuri sana. Natamani ulione jambo hili kwa uzito na ulifanyie kazi. Haijalishi umepoteza nini, haijalishi waliwahi kuua nini, haijalishi waliwahi kuchukua nini kwenye maisha yako. Wewe leo kiri, mwambie Mungu chochote walichokichukua, yuko Seti atakayezaliwa tena, atakayeinuliwa tena, ambapo nitakuwa ni sababu ya jina lako Mungu kuinuliwa kwenye maisha yangu kwa upya. Hata tunakumbuka wakati ule wa Isaka walijaribu kufukia, Wafilisti walifukia visima, lakini Rehoboth ilizaliwa tena. Kisima kifulani kilichoitwa Rehoboth kilitoa maji tena, tena maji yale hayakugombaniwa tena. Kwa hiyo mwambie Mungu, kwenye maisha yangu kuna visima vitafukuliwa tena, tena vitatoa maji tena, tena hakuna watakaoruhusiwa kuvigombania tena, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nami nikutamkia kwamba haijalishi uliwahi kupoteza nini, haijalishi uliwahi kuibiwa nini, haijalishi waliwahi kuua nini kwenye maisha yako, na kutamkia kwa jina la Yesu Kristo na kwa jina la Yesu Kristo na kwa ile damu ya Yesu Kristo, natamka ya kwamba Seti atazaliwa tena. Seti atazaliwa tena kwenye uchumi wako. Seti atazaliwa tena kwenye ndoa yako. Seti atazaliwa tena kwenye eneo lako la mahusiano. Seti atazaliwa tena kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kila kinachohusiana, kwenye kila sekta ya maisha yako. Chochote ambacho uliwahi kufanyiwa, ambacho pengine kikakuuma, yamkini ya kwamba Adam na Hawa iliwauma sana Kaini alivyomuua mtoto kijana wao ambaye aliitwa Habili. Yamkini waliumia sana kama mimi na wewe, ambavyo kuna wakati tumefanyiwa vitu vikatuuma sana, tuliwahi kupoteza vikatuuma sana, tuliwahi kuonewa kama Adam na Hawa baba zetu walivyowahi kuonewa kwa kijana wao kuuawa bila sababu. Yamkini kabisa mimi na wewe kuna vitu tuliwahi kufanyiwa vikatuuma sana, lakini leo naomba ukiri pamoja na mimi katika mafunuo haya ya kwamba yuko Seti ambaye atazaliwa tena katika maisha yetu, atazaliwa tena kwenye kila eneo la maisha yetu, na anakapozaliwa huyo Seti atakuwa ni sababu ya jina la Mungu wetu kuinuliwa tena, kuinuliwa tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ikawe hivyo na kuzidi, ya kwamba tukaone vikizaliwa vipya, tukaone vikizaliwa vipya, tukaone vikizaliwa vipya tena kwenye kila eneo la maisha yetu, vikazaliwe vingine tena vyenye ubora zaidi, vikazaliwe vingine tena vyenye ukuu zaidi, vikazaliwe vingine tena ambavyo vitakuwa sababu ya jina la Mungu wetu kuinuliwa zaidi na zaidi, jina la Mungu wetu kutajwa zaidi na zaidi, jina la Mungu wetu kutukuzwa zaidi na zaidi. Vikazaliwe vingine, vikazaliwe vipya, vikazaliwe vya thamani kuu zaidi kwenye kila eneo la maisha yetu, ili Baba yetu wa mbinguni aendelee kuinuliwa na aendelee kutukuzwa. Ni katika jina la Mungu wetu nimeomba nikiamini na kushukuru, na iwe kwetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ni katika hili neno letu hilo la Mwanzo 4:25 na 26. Nataka ujue kabisa kwamba Seti anapozaliwa kwenye maisha yako, yaani jambo jipya linapozaliwa kwenye maisha yako baada ya lile lililouawa, baada ya lile lililoondolewa, baada ya lile ambalo lilikutia uchungu na huzuni, maana ulinyang'anywa, lilipokonywa kutoka kwako, naomba nikutamkia kwamba linalozaliwa ambaye ni Seti litaishi miaka mingi sana, halitaonewa tena, halitaondolewa tena, maana litaishi miaka mingi. Na nitatamani usome na mimi hapa Mwanzo 5 Mstari ule wa Mwanzo 5 mstari ule wa 8. Mwanzo 5 mstari wa 8, Biblia inasema hivi, siku zote, Biblia inasema hivi, siku zote za Sethi ni miaka 912 akafa. Yaani Sethi baada ya kuzaliwa aliishi miaka 912. Baada ya Sethi kuzaliwa aliishi, Biblia inasema aliishi miaka 912 ndipo akafa. Lakini mimi hapo inamaanisha nini? Kwamba kitakachozaliwa kwako katika majira haya, katika kipindi hiki ambacho Mungu amekiamuru, kitu kipya, kitu bora zaidi, kitu cha thamani zaidi, kikija kureplace kile ambacho walinyang'anya, waliua, walichukua, kitakuwa kikuu zaidi na kitaishi miaka mingi zaidi. Yaani kinakuja kudumu, hakitaondoka tena. Kama Sethi aliishi zaidi ya miaka 900, naomba nikutamkie leo, vitakavyozaliwa kwako baada ya vilivyoibiwa, baada ya vilivyouawa, vitadumu, vitadumu, vitaishi miaka mingi, na vitakuwa sababu ya kina Enoshi kuzaliwa, vitakuwa sababu ya Enoshi kuzaliwa. Unajua maana yake nini? Maana yake ni kwamba hicho kinachokuja saizi kitakuwa sababu ya mambo mengine makubwa zaidi kuzaliwa. Yaani wewe utaona kwamba walinyang'anya kazi hii. Sikia nikwambie, itakuja kazi nyingine kubwa zaidi ambayo itakuwa sababu ya mambo mengine kuzaliwa kwenye maisha yako, ambayo yatakuwa sababu ya jina la Mungu wako kuinuliwa. Kama walikuibia kibali, kama waliiba kibali, nataka usikie mwana wa Mungu, kibali kikubwa kitazaliwa, Sethi mwingine atazaliwa ambaye ni kibali kikubwa, ambaye kitakuwa sababu ya vitu vingine kina Enoshi wengine kuzaliwa kwenye maisha yako, ambao itakuwa ni sababu ya jina la Mungu wako kuinuliwa. Jina la Mungu wako kuinuliwa. Kama waliiba, waliharibu uchumi wako, kama kuna namna waliiba vitu kwenye uchumi wako, naomba nikutamkie, naomba ujue kwa neno hili ya kwamba utazaliwa kitu kingine kwenye uchumi wako, utazaliwa Sethi mwingine kwenye uchumi wako ambaye atakuwa sababu ya kina Enoshi kwenye huo uchumi kuzaliwa, yaani vitu vingine vikubwa zaidi kuzaliwa ambavyo vitakuwa sababu ya Mungu wako kuheshimika, jina la Mungu wako kuinuliwa. Kama walikupaka matope kwa namna yoyote kwenye maisha yako, kama walitumika kuzuia vitu visitokee, vitu hivyo katika majira haya ninakutamkia sambamba na mafunuo haya ya kwamba vitu hivyo Sethi watazaliwa, Sethi watazaliwa ambao watakuwa sababu ya kina Enoshi vitu vingine vikubwa zaidi kuzaliwa ambavyo vitafanya jina la Mungu wako kuinuliwa zaidi na zaidi kwenye maisha yako. Na nikutamkia kabisa na sawasawa na mafunuo ya neno hili ya kwamba Sethi ataishi kwako, hawataiba tena. Kama Sethi aliishi zaidi ya miaka 900, naomba nikutamkie vitakavyozaliwa sasa vitadumu, hawataiba tena, hawakugombania Rehobothi tena, maji yalitumika. Wafilisti hawakuweza kugombania kisima kile tena, maana ni majira yake kutema maji. Sethi aliishi zaidi ya miaka 900. Na wewe vinavyozaliwa sasa, mwana wa Mungu, naomba utamke ukijiamini, kiri ukijiamini, umba ukijiamini ya kwamba vinavyozaliwa sasa ni vya kudumu, havitachukuliwa tena, havitanyang'anywa tena, havitaondoka tena, bali vitakuwa sababu ya vingine kuzaliwa, vitakuwa sababu ya vingine kuongezeka, vitakuwa sababu ya vingine kutokea, ili jina la Mungu wako likapate kuinuliwa, ili jina la Mungu wetu likaendelee kuinuliwa zaidi na zaidi katika ulimwengu huu. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba nikiamini na kushukuru. Amen.